Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Team Zari wanahangaika,
Wanateseka.
wanaenda huku wanagusa, wachoki, hawajamaliza huku wamekimbilia huku.
Yaani si wanacheza tu na watu watatu. Tanasha, Hamisa, Wema. Tanasha, Hamisa, Wema. Wema, Hamisa, Tanasha. Tanasha, Hamisa, Wema. Yaani hapo hapo tukizungumza, na maana yani kweli tukose pa kuongelea kweli hata kimoja. Hawa watatu wote lazima kuna mmoja wapo atakuwa ameshafanya tukio, watamcheka sana, wanakuja huku kumnanga. Wamehamia kwa Tanasha tena sasa hivi.
Wamamia kwa Tanasha bwana. Tanasha ni moja kati ya hasa ukisikia madisminder ndo wale. Yaani ulikuwa unamsifia Hamisa, lakini Tanasha anaweza kaongoza. Unabisha?
Kwa kufanyaje?
Kwa kukaa kimya.
Kupotezea.
Kutojibu mtu.
Huyu huwa anajibu sema kwa kizungu, watu kuelewa inakuwa ni kazi. Huyu anaandika, ukiona ameandika Insta story ujumbe fulani hivi huelewelewi, ujue kajibu watu.
Njoro jibu.
Yaani huyu hapa ni mdada fulani ambaye akivurugwa, akiona maneno ya watu yamezidi sana, anaandika kwa ujumbe.
Ndio maana anamuita pastor.
Pastor Donna. Kwa hiyo yani huyu hapa sio kama ajibu, sio kama haoni, kwa sababu alishaingia kwenye mikono ya Diamond, lazima anajua kwamba ukiwa kwa Diamond, kwa sababu hata kipindi kile kwa Simba alikuwa anamwambia maneno, utaachwa, wangapi walikuwepo waliachwa, kwa hiyo na utaachwa. Kwa hiyo huwa anafikia point anasema kwamba okay, acha nifanye hiki, acha nifanye hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo Tanasha kizungu.
Wakumbaga na wajibu ila kizu.
Sasa na watu sisi wa Tanzania uzungu huwa hatuutaki. Yaani mtu ukimwandikia kizungu unasikia kama unamletea malazi.
Hebu nipe mfano. Aliwajibu lini?
Masuala ya kizungu nishasahau kumbukumbu, yani kumbukumbu, lakini aga naandika sana.
Au ni zamani sana? Wameenda bwana kwa Nasibu.
NJ.
NJ, Nasibu Junior.
What's popping? NJ, what's popping? Tanasha. Tanasha nampenda sana.
Sasa wameenda kwa NJ bwana, team Zari hawa wakakliki pale.
Okay.
Akakatoto kama mfano nani? Katoto kadogo kaniingiza kwenye ugomvi.
Maana kama wafollow watu wawili tu, wanataka kujua ni nani na nani, baba na mama.
Kama follow nani nani? Hapana.
Kakataka nani amemfollow huyu? Nani?
Watu wawili.
Huyu hapa Nasibu kawafollow wawili. Je, ni nani?
Nani nani?
Ni Tifa na Nilan. Wawili nani na nani hapo? Baba na mama hatujui. Wakaangalia.
Wakaingia pale wakakuta mtoto aliyemfollow ni D Dylan.
Young Simba anaitwa.
Anaitwa ila Hamisa naye bwana, kwa nini aliamua kumwandika hivyo?
Young Simba. Ndio yani yeye ndo alifanya kwa sababu watu wana wasiwasi naye sana, watu wanadai kwamba yani yeye ndo aliona, kwa sababu wanamhofia yule mtoto anaweza kuwa si wa Diamond, akabidi amuite kabisa kwamba huyu kwa utambulisho ni Young Simba na kaka ka Simba pale Lion nini.
Young Simba.
Kwa hiyo watu wanasema kwamba yeye eti ana wasiwasi, lakini ambao ana wasiwasi hawana hata time ya kutaja baba ni nani. Yaani akitaka baba, ukitaka waache, lakini watu wanajua.
Wa kwanza Nasibu Junior aliyemfollow ni Dylan, na wa pili kamfollow mama yake. Bas. Kafunga mkataba.
Kwa hiyo na Nasibu anakuwa anajua.
Si baba, si bibi, si shangazi, si ni
Lakini kipindi cha nyuma alikuwa amewafollow watatu. Alikuwa ni NJ, huyo Dylan, babake na mamake.
babake
Sasa babake ikaonekana sijui hela inasuasua, anatoa 5,000, makato 3,400, inabaki 1,600.
atoi matumizi.
Sasa namna gani sasa hapa mimi unaitumia hela 5,000? Kuna umuhimu gani sasa? Si bora ni kupunguza. Kwa amemuondoa pale. Ndio watu wanasema kwamba yeye asije Diamond ahudumie mtoto.
Lakini Diamond anasema nani Diamond jana nilikuwa nafuatilia interview yake ya miaka miwili nyuma.
Mwaka 2019.
Alisema Zari the Boss Lady alikuwa anamtumia $2,000 kwa mwezi.
Dola 2,000.
Milioni 5
Kwa mwezi.
kwa mwezi mmoja.
Da, halafu bado inaingia hela.
Kila mwisho wa mwezi $2,000.
Alafu Zari na
Lakini bado Zari akawa anakataa.
ile pesa
Akawa anakataa kumruhusu Diamond awape, yani awasiliane na watoto wake.
kutumiwa.
Yani $2,000 inaingia lakini hataki.
Hataki uongee na watoto wangu.
Akasema basi nipe, akasema nipe hata namba za mfanyakazi, niwe nampigia bek tatu naongea na watoto wangu. Namba akakataa kumpa. Kulikuwepo na mtoto wake. Kulikuwepo na mtoto wake wa kiume sijui ndo Pinto, alikuwa na simu, akamwambia bwana mimi nitakuwa nampigia Pinto, alafu anampa dogo, akawa anapigiwa naye chenga nyingi.
Okay. Ashapigwa biti na mama. Tukunyonya macho. We tu upokee.
Kwa hiyo sasa ndio maana nashangaa sasa kwa Tanasha Donna Oketch labda
Unajua Diamond anateseka. Usimwone tu anaimba hapo magodoro ameweka maji. Wanawake wanampeleka puta. Ndio maana wakina Edo wanamkataza kusema usirudi tena kule kwa sababu mambo yakaja kutuharibikia, tushakushauri. Kwa inaonekana mwamba anateseka. Naomba niongee na watoto wangu. Alafu Zari anakuja kusema mwisho wa siku anakuja kusema kwamba unajifanya mtoa msaada, unajua watoto wako wanakula nini? Huku umeshatumiwa pesa milioni 5 kila mwezi. Unakuta hizo ndio wanaenda kununua tu mikoba gani watoto na unajua watoto wanakula nini?
Yani sasa anasema alikatisha mawasiliano, alikatisha kutuma hela baada sasa ya kwamba anatuma hela afu aongei na watoto.
Watoto wake maana yake nini?
Ujinga gani huu?
Hao wameshawauza. Mimi nitakuwa mnajua na watoto kasi kama hataki kuongea na watoto wangu, maana yake watoto wako wapi? Ukuta ashawakodisha anapiga hela, wanafanya kazi huko kwenye migodi ya almasi huko Kimbeli. Watoto wanatuma maandazi wewe. Kwa nini siongee na watoto wangu? Diamond akapiga akasema kama namna gani mwanamke. Zari ni kichwa.
Huyo anasema kwamba kwa hiyo akaamua kumfollow Dulla Makabila na mamake tu. Anasema mnavyojua kwamba ninavyomjua Diamond hapa hapeleki matumizi walai.
Kwamba kuamua kusitisha kunashindwa unaniondoa mimi nisimuone mtoto wangu, manake mimi sio babake, si ndio? Sasa wewe maana ya kunitoa pale nisione picha za mwanangu ni nini? Kwa manake mimi sina mchango wote, si ndio hivyo? Okay, tutaona. Mwenye jeuri atakula jeuri yake. Mondi bana.
Sasa kwamba so Diamond follows his son. Lakini mtoto hajamfollow papa. Anasema kwamba wow. Anasema hongera Tanasha.
Ulichokifanya ni kizuri sana.
Kwa hiyo mtoto baba kamfollow mtoto, hajamfollow baba.
Baba amemfollow mtoto, lakini mtoto hajamfollow baba.
Hongera Tanasha.
Na kisha kuwa lakini atafanya maamuzi yake mwenyewe. Asili si bado mdogo.
Unaweza kashangaa katoto kanakuwa kanamtoa mama, kanamtoa Dylan, baba na bibi.
Kanabaki na baba. Wawili tu. Sisi nitakuwa unajua sisi kamshakuwa sisi kanaanza kuelewa nini, nitakuwa Diamond ndo aende sasa hivi kamzoee.
Yaani kama sasa hivi ndo kipindi cha kuanza kulishwa sumu eti.
Sasa hivi mtoto anavyozidi kukua hivi. Si mbona mi mama baba simuoni babako. Uliza babako. Uliza babako anaanza kulia hata mama.
Mtoto anakaribia
Mama yani kuuliza baba yuko, anaanza kulia. Sasa mama mtoto tena kama mama analia, babako sio ashanifanyia babako. Analia anaenda kulala. Sasa mtoto anasema inaonekana mama alifanyia kitu kibaya na baba. Kwa mtoto anaanza kutengeneza sumu. Diamond anakuja kukutana na vichwa na vichwa vya NJ atapigwa sana.
Kwa sababu kwamba kwa akili zao wanadhani wanamkomoa Diamond, hawajui akienda South Africa wanalala yo.
Wanaanza kulia.
Sasa kwamba at least Instagram imekubali ni reply, imekubali ni reply na kulike. Anasema kwamba sasa hivi imepita wiki bwana, wacha kwanza ni mwani follow huyo noma aliyeingia na beef na Zari. Kwa sababu kwamba babi imekuwaje, mbona mpaka mama mtu alimfollow kile kipindi kaja.
Okay. Okay, lakini sasa hivi mambo yamebadilika, yamegeuka.
Mambo yamebadilika.